Ya afya sasa wanataka Wakenya wote washinikizwe kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu mara kwa mara ili kufanikisha mpango wa afya kwa wote. Pia wanaitaka serikali ikate mchango unaopendekezwa ili kuweza kusaidia asilimia 2.7 kutoka kwa mapato ya jumla. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatuarifu mengi zaidi.
Leo ilikuwa zamu yao washikadau mbalimbali wa afya ikiwemo madaktari, matabibu, wahudumu wa afya ya umma pamoja na wahudumu wa lishe na wale wa mahabara kuwasilisha maoni yao kuhusu sheria mpya ya afya ya jamii.
But we are saying that's already a taxed money. This issue where you are doing it is amounting to double taxation, it will still be arising to a case court, a court case. So please avoid it. If you avoid it, consider it to be based on the basic salary.
But we've not been given the prescription that will make the management claims of SHIF not to work. And that's why we are saying if we go the aspect of private medical insurance, then it's like we are privatizing the whole NHIF into SHIF.
2.75, you're saying it's good to equalize. It's good also we raise a good enough amount so that we can offer a sensible package.
Muungano wa wahudumu wa afya ya umma wametaka sheria hiyo pia ya afya iwe na kipengee kitakachopendekeza kuwa ni lazima Wakenya wote waende kwa ukaguzi wa matibabu ili kudhibiti magonjwa sugu kama saratani.
So this document needs to be progressive in the sense that we are also preventing and looking at the return on investments. If you give these people water sampling tools, food sampling tools, then they will be able to avoid that.
In Kenya, we don't have a national food lab, and that is why we have the rising incidences of the diet-related communicable diseases.
Baadhi ya miungano kama ile ya wauguzi, matabibu, wahudumu wa mahabara na wahudumu wa lishe wamekosoa vipengee vya 41 na ile ya 58 ya sheria hiyo, wakisema kuwa halmashauri ya SHA haijatoa mshirikishi kati yao na hivyo basi wanahisi kubaguliwa.
As much as the benefits package may be prescribed by the CS in consultation with the board, but it should also include the other stakeholders as well.
Baadhi ya washikadau pia wamependekeza marekebisho katika sheria ya afya ya kidijitali, hususan kipengee kinachotaka watoto walio na miaka 7 kusajiliwa kwa mfumo wa biometrics, wakisema hii inahatarisha usalama wa data za Wakenya.
But when we are going to do telemedicine, how will the women who do not have access, illiterate, unless we are explained very well?
Wahudumu wa afya pia wamepinga vikali kipengee cha 57 kinachosema kuwa wanaohitaji huduma kupitia bima ya SHIF watasubiri kwa saa 72 kabla ya kuidhinishwa. Kwa sasa, Wizara ya Afya na usimamizi wa halmashauri ya SHA wanaendeleza kikao hicho cha kukusanya maoni ya Wakenya. Hapo siku ya Jumatatu wiki ijayo watazuru kaunti ya Makueni kwa zoezi hilo. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.